Beba maumivu yangu, beba majeraha yangu, beba maumivu yangu, beba.
Ndugu mtazamaji, heri ya mwaka mpya. Karibu tena kwenye kipindi hichi cha Mungu Mwenye Nguvu ambacho kinakujia kutoka madhabahu ya Mlima wa Ibada chini ya udhamini wa kuhani wetu mbeba maono Kuhani Elia Abel Haule. Siku ya leo tuko mahali hapa ili kukujuza mengi. Tupo na mtumishi wa Bwana, mchungaji kuhani mama yetu Kuhani Lucy. Kuhani, karibu salimia mtazamaji.
Asante sana Kuhani Karo. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndugu mtazamaji, heri ya mwaka mpya. Tunamshukuru Mungu ametuvusha. Ubarikiwe na Yesu akutunze na mwaka huu akuonekanie kwa ukuu, na yale yaliyokuwa yameshindikana mwaka jana, basi Yesu ayafanye kwa namna ya tofauti mwaka huu. Asante sana.
Wiki jana tulikuwa na kipindi hichi na tuliongelea mambo mengi. Tunatumai kwamba kuna jambo ulijifunza, tunatumai kwamba ulibarikiwa. Siku ya leo tuna jambo la kujadili. Mahali hapa ibada zimezidi kuwa zenye moto, ibada zimezidi kunoga mno, ibada zimezidi kupendeza mno. Jumapili iliyopita kuna jambo tulijifunza kuhusu maagano.
Nguvu ya maagano hatari kwenye maisha yako.
Nitamkaribisha Kuhani Lucy apate kutuelezea jambo kuhusu maagano. Tunaamini kwamba maagano mabaya huleta madhara katika maisha yetu, na maagano mazuri ambayo ni maagano ya kimungu huleta baraka katika maisha yetu. Kuhani Lucy, karibu.
Asante Kuhani Karo, ninakushukuru kwa nafasi hii na pia ninakushukuru ndugu mtazamaji. Ni kweli kabisa, wiki iliyopita tulifundishwa katika ibada kuu ya Jumapili, kuhani wetu kiongozi alifundisha kuhusu agano, nguvu ya agano, na alielekeza jinsi ambavyo unaweza ukaweka agano, na kuna agano zuri na kuna agano baya. Watu wengi wanaelewa yale maagano. Unajua, kwanza agano lazima uelewe maana ya agano ni nini. Agano ni mapatano ya watu wawili ama ni mkataba wa pande mbili ambazo zinaridhiana kwa jambo fulani. Kuna agano la ndoa, kuna agano katika, yani mnaweza mkaweka mikataba mbalimbali kwenye kazi zenu, inategemeana ni agano gani ama makubaliano gani mnayoyaweka kati ya pande mbili. Sasa kitu ambacho tumejifunza Jumapili, kuhani wetu kiongozi Kuhani Elia Abel Haule alifundisha kuhusu agano kati ya mtu na Mungu. Mwaka huu ametufundisha, na hata Jumapili inayokuja pia somo hilo litaendelea ya kuweka agano, kuweka agano na Mungu. Unajua watu wengi ni waombaji, watu wengi wanatafuta uso wa Mungu, lakini hawaweki agano na Mungu wao. Mungu ni wa maagano. Kwa mfano tukiangalia ile Zaburi ya 50 mstari wa 5 anasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu walioweka agano nami kwa dhabihu. Kumbe kwa Mungu kuna kuweka agano kwa dhabihu. Unaweka mapatano yako, unakubaliana na Mungu kwa kuweka sadaka. Inategemeana ni sadaka gani. Mwingine unaweza ukajiungamanisha na madhabahu takatifu ya Mungu kwa kuweka agano: Bwana, mwaka huu ninaomba uniinue katika biashara yangu, na katika biashara yangu mimi ninakununulia viti kadha wa kadha vya watu wako wakalie, na kupitia viti hivi vitakuwa ni alama ya agano. Kwa mfano, wakati anawatoa wana wa Israeli kule Misri, aliweka agano pamoja nao. Ukisoma ile Kutoka 20 kuanzia ule mstari wa 4 na kuendelea, aliweka agano pamoja na wana wa Israeli kwa kuwapa zile amri 10. Agano yale yalikuwa ni mapatano na wasiyavunje. Unajua tena agano ukiweka lazima likamilike, sio livunjike. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, maagano ni mapatano. Sasa watu wengi wameweka maagano na waganga, wameweka maagano na mizimu. Mwingine aliwahi kusema kwamba bwana, mimi ikifika kila mwisho wa mwaka lazima niende kwetu Wanichinjie kambuzi, tukishachinja mbuzi mahali pale tunakunywa na maziwa na nyama zile tunamwagia mwagia nini. Yani yale ni maagano ya kwao. Wengine nao wanaenda kuweka maagano kwenye makaburi. Mwingine hata aliwahi kusema, oh, Mungu sasa anaanza kulia, anawataja ndugu zake waliokwisha kufa, anasema jamani, ndugu yangu tusalimie na fulani na fulani na fulani. Yani yale ndio mapatano yao, lakini kila agano lina ubaya wake na lina uzuri wake.
Amen.
Ila ninakusihi ndugu mtazamaji, habari za maagano na waganga yamepitwa na wakati.
Amen.
Njoo LOEVA Ministry, kuhani akufundishe pia namna ya kuweka agano. Na mwaka huu lazima uweke agano na Mungu ili ya kwamba katika mabadiliko yako ya kimaisha ama kupiga kwako hatua. Maana kuhani Karo, mwaka huu kuhani alitangaza kwamba ni mwaka ambao ni wa tofauti, ni mwaka wa viwango, ni mwaka ambao Mungu anaenda kutupandisha utukufu hata utukufu.
Amina. Amen.
Ndio maana hapa LOEVA tunaona kwa kweli kila ibada kuna ukuu wa Mungu ambao sio wa kawaida.
Amina.
Na nimeamini haya maneno kwamba Mungu anaonekana kwa ukuu sana. Sasa ndugu mtazamaji, weka agano na Mungu kwa kumcha yeye, kwa kumtolea yeye, kwa kupatana na yeye, kwa kutengeneza maisha yako.
Amen.
Tengeneza maisha yako, mahusiano yako na Mungu. Yale mapatano kati ya mtu au mke na mume, hayo achana nayo kwanza. Wewe weka agano mwaka huu na Yesu kwamba unataka Mungu akufanyie nini na wewe unajikabidhi vipi. Na agano lililo bora zaidi ni lile la kuita damu ya Yesu ipate kukutakasa dhambi zako, upatane na Mungu.
Amen.
Weka makubaliano yako na Yesu kusudi uone ufungulivu kwenye maisha yako.
Amen.
Asante Kuhani Karo.
Amina. Kuhani, ubarikiwe sana.
Amina.
Ndugu mtazamaji, mwaka bado mbichi sana. Januari yako umeianza vipi? Kumbuka Januari ndilo lango la mwaka huu wa 2023. Je, agano lako umeliweka wapi? Kama kuhani alivyotueleza, weka agano lako na Mungu. Tunakumbuka Mfalme Hezekia wakati alipougua hata akakaribia kufa. Nabii wa Mungu, Nabii Isaya, alipompelekea ujumbe kwamba hakika atakufa hatapona, Hezekia alimkumbusha Mwenyezi Mungu kazi yake aliyokuwa anamfanyia na bado kuna jambo alikuwa hajalifanya. Wewe katika shida yako utamkumbusha Mwenyezi Mungu nini? Fanya agano na Mungu katika tatizo lako, utamuita, atakuitikia.
Kuhani Karo, ninashukuru, nimekumbuka kitu hapo hapo kwa habari ya Hezekia.
Amen. Amina.
Ina maana Hezekia, mfalme Hezekia, ndugu mtazamaji, alikuwa ameweka agano na Mungu.
Amina.
Ndio maana katika kuugua kwake, alipopelekewa habari ya kufa kwake, akageuka ukutani, akageukia ukuta, akalia sana.
Ndiyo.
Maandiko yanasema alilia sana, na hiyo unaweza ukaisoma ile Isaya 38 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea.
Amina.
Alilia sana, na katika kulia kwake alikuwa anamkumbusha Mungu vitu alivyoviweka. Kumbe hata ndugu mtazamaji, na wewe kuna vitu unaweza ukaweka mapatano yako na Mungu, ukatengeneza na Mungu, ikawa ni ukumbusho.
Amina.
Na katika kulia kwa Hezekia hakulia bure.
Amen.
Aliletewa majibu na akaambiwa kwamba Isaya akaambiwa na Mungu, rudi ukamwambie nimemuongezea kiasi cha miaka 15.
Na mitano.
Ndugu mtazamaji, agano na Mungu ni la muhimu sana.
Amen.
Utaongezewa hata wingi wa siku.
Amina.
Amen.
Amina. Kuhani, Jumanne tumekuwa na ibada yenye nguvu.
Ndiyo.
Tumejifunza kuhusu mkono wa Bwana.
Yes.
Tuelezee kidogo.
Amina. Tunashukuru sana. Unajua hapa LOEVA Ministry kuhani aliye Abel Haule kila siku Mungu anampa masomo ambayo ni ya tofauti sana.
Amen.
Mkono wa Mungu. Tulijifunza kweli kuhusu mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu kazi yake ni nini?
Ndiyo.
Kazi ya mkono wa Mungu ni kuokoa. Hata Isaya anasema tazama mkono wa Mungu, mkono wa Mungu si mfupi hatu siwezi kufanya nini? Kuokoa.
Amen.
Amina. Lakini wakati mwingine mkono wa Mungu unaweza ukawa mfupi kulingana pia na maovu. Ila mkono wa Mungu ukisimama katika haki lazima ukuokoe. Tunaona mfano akina Daniel.
Ndiyo.
Wakati Daniel wamepewa jaribio lile kwa mfalme ya kwamba walipewa hapo napo kuna shida ilitokea hapo, kulikuwa na jaribio sio la kawaida. Wamepewa vyakula vya anasa waanze kula, lakini ukiangalia ile Danieli 1 kuanzia mstari wa 12 utaona Danieli kwa sababu ndani yake alijua mkono wa Mungu upo wa kuokoa, akamwambia yule mkuu wa matowashi kwamba ninaomba sisi na, yeye akawatetea na wale ndugu zake wale watatu wale, yani Shadrach, Meshach na Abednego, na Danieli akiwa wanne, akawaombea kwamba yule mkuu wa matowashi Awape mtama na maji watafune, ili ya kwamba wasijitie unajisi kwa vyakula na anasa.
Ndiyo. Amen.
Unajua kuna vyakula vingine vina anasa, kuna mambo mengine yani ni mambo ambayo yanakufanya yanakutenga uwe mbali na Mungu, na mkono wa Mungu ushindwe kukuokoa kwa ajili ya dhambi na anasa.
Amina.
Sasa walipojaribiwa kwa muda wa siku 10, kwanza alisema utujaribu sisi kwa muda wa siku 10, kisha nyuso zetu na za hao wengine wanaokula chakula cha kifalme zitizamwe.
Ndiyo. Ndiyo.
Na baada ya hizo siku 10, hao vijana kwa kweli Danieli na wenzake walikuwa ni watu tofauti, walikuwa wamependeza.
Amen.
Kwa sababu gani?
Amen.
Vyakula walivyokuwa nakula viliruhusu mkono wa Mungu waatamie, na mkono wa Mungu ukawepo na wakapata kibali kwa yule mkuu wa matoashi.
Amina.
Haikuwa kawaida. Mkono wa Mungu hata ukiwa kwenye hatari, mkono wa Mungu unaweza kukuokoa.
Amen.
Ili ndugu mtazamaji uelewe, kuna wakati tukirudi pia Danieli hiyo hiyo, ukianza kusoma ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea mpaka wa mwisho, hizi ni habari za kina Shadrach, Meshach na Abednego peke yao. Nebukadreza, mfalme Nebukadreza alisimamisha sanamu na akawa amelazimisha watu wa mataifa wote, viongozi wote na kila namna, yani watu wa kila kabila na kila jamaa na kila lugha walisujudu ile sanamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ila hawa vijana watatu hawakusujudia, walikataa kwa sababu walijua mkono wa Mungu upo wenye nguvu ambao unaweza ukawaokoa.
Amen. Amina. Amen.
Kwa kuhani alifundisha kuhusu hao vijana, akawachambua kwa undani zaidi, na alisema mambo mazito sana sana. Akasema kwanza, vijana hao hawakuogopa, walijua mkono wa Mungu upo, walikuwa wako radhi maisha yao yateketee, lakini wasimtende Mungu dhambi kwa kusujudia sanamu, kwa sababu watu wengi huwa wanajipatanisha na miungu, wanajiungamanisha na miungu ya kwao, wakiogopa hata kusimama upande wa Mungu kikweli kweli, wakisema ndugu atatutenga, ndugu hawatatuelewa.
Amen. Amina. Ndiyo. Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
Lakini hawa vijana kwa sababu walijua mkono wa Mungu upo. Mwaka huu 2023 hapa LOEVA Ministry, kuhani wetu amejipanga na Yesu wake kukufundisha kila namna ya mbinu za kumshinda shetani ama mbinu za kushinda uovu.
Amen. Amen. Amen.
Kila namna ambayo shetani atakuja, wawe ni wachawi, wawe ni washirikina, watatunguliwa tu.
Amina.
Mkono wa Yesu uliwaokoa katikati ya tanuru la moto hao vijana watatu, na hata Nebukadreza mwenyewe alishangaa.
Amen. Amina.
Unajua alishangaa kitu gani? Ndugu mtazamaji, iko hivi, kuhani akafundisha akasema hivi.
Ndiyo.
Katika tanuru walitupa watu watatu, lakini mara akaona mtu wa nne, na anasema na yule wa nne ninamuona kama ni mwana wa miungu.
Ndiyo. Amina.
Kama mwana wa miungu.
Amen.
Ina maana katikati ya shida yako, katikati ya moto ulionao, adui anaweza akamuona Mungu anayekupigania ila wewe humuoni.
Amen. Amen.
Akina Shadrach na Meshach na Abednego hawakujua kama ndani yao kuna mtu wa nne amewasaidia.
Ndiyo.
Wao waliendelea kuimba, wanacheza, mfalme anaona watu wanacheza, lakini anaona kuna wanne yupo na wametupa watatu.
Amina. Amina.
Sasa ndugu mtazamaji, njoo Loeva, hata kama adui amekubana, mkono wa Mungu upo. Njoo fundisho utambue namna ambavyo mkono wa Mungu unatenda kazi.
Amina. Amen.
Vijana hao waliokolewa, hawakusujudia sanamu, waliokolewa ndani ya tanuru la moto, moto ambao sio wa kawaida tena, ulichochewa mara 7. Jamani, sio ya kawaida. Yesu yupo katikati ya maisha ya wale wanaomtumaini na mkono wake upo kwa ajili ya kuokoa.
Amen. Amina.
Ndiyo kuhani.
Ubarikiwe sana kuhani.
Amina kuhani.
Ni jambo jema ndugu mtazamaji, chagua kuwa Shadrach, Meshach na Abednego. Usiende kwa waganga wa kienyeji, usiende kwa washirikina, achana na wambea, mkono wa Mungu hautakuacha.
Yes.
Ili kuendelea kupata matukio na mafundisho kama haya, tembelea tovuti zetu kwenye mitandao ya jamii, YouTube, Facebook na Instagram. Utatupata kwa jina la LOEVA Ministry. Utapata picha ambazo ni za matendo makuu ya Kristo ambayo yanatendeka katika mlima wa ibada, mlima wa maombi, LOEVA Ministry. Yesu anatenda na anazidi kutenda. Jumapili ijayo, kuhani, tuna ibada yenye nguvu. Ni ibada ambayo ina mafundisho kuhusu zaka.
Yes.
Wengi tunaposikia zaka tunaanza kujiuliza habari za utoaji hela. Kwa hivyo tunaanza kuwaza shida zetu, nitoe nisitoe. Kwa muhtasari wa dakika 2 tu.
Asante sana Kuhani Karo. Ndugu mtazamaji, zaka ni agizo la Mungu na zaka ni ulinzi pia kwenye kazi zako, kwenye biashara zako na mali zako kwa ujumla. Nikupe hiyo homework sasa.
Haujawa mwanafunzi nisamehe, lakini kasome kitabu cha Nabii Malaki, kwa sababu neno linasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Unajua neno likikaa kwa wingi ndani yako utajua mapenzi ya Mungu ni nini.
Amen.
Kaisome Malaki vizuri. Lakini pia nakukaribisha uje siku ya Jumapili, katika ibada ya Jumapili kuhani atafundishwa kiundani kuhusu habari za zaka kwa ajili ya namna ambavyo unaweza ukatunza ama ukalinda mali yako inaweza ikalindwa na mshahara wako mdogo unaopata ukabarikiwa na ukafanya mambo makubwa kwa mshahara wako mdogo huo huo, kwa kipato chako hicho hicho cha kuchoma mahindi na karanga, ukiwa mwaminifu katika zaka.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Na Mungu atakubariki sana.
Amina.
Njoo ujifunze na utainuliwa sana, na hakika utakuwa mwenye kubarikiwa sana.
Amina. Amina. Amina.
Asante ndugu mtazamaji, karibu LOEVA Ministry.
Amina. Mwaka huu mambo ni moto hapa LOEVA Ministry.
Ndiyo, ndiyo.
Nawakumbusha, wabaya hawana nafasi mwaka huu katika mlima wa ibada.
Kuhani Karo, unajua mtu mbaya anaweza akajiuliza ni mbaya wa aina gani eh? Watu wabaya ni watu wenye roho mbaya, wanasema wenzao vibaya, wanaroga wenzao, yaani kazi yao ni kutungua tungua tu maisha ya watu na kuvuruga vuruga ndoa za watu, familia.
Amen. Amen.
Wanaweza kukuvurugia watoto wasikuelewe.
Kweli kabisa kwa.
Watoto umewazaa mwenyewe, umewalea mwenyewe, umewasomesha, alafu hawakuelewi.
Kuna watu hapa wamezaliwa katika koo mbalimbali. Mungu aliwazaa, aliwaruhusu watoke kwenye matumbo ya mama yao wakiwa katika ustaa na ustadi mzuri, lakini baada ya pale hawakumtambua Mungu, wakaingiza agano la kishetani. Unaona tu kitoto kinazaliwa kinakuwa vizuri, ghafla kinapelekwa kwenye mizimu. Sema amina. Wanamuondolea ule utukufu wa Mungu, wanamweka kwenye maagano ya kibinadamu. Ghafla unaona anavishwa kidude huku kwenye mikono, kishanga, wengine wanavishwa kwenye viuno, tunguri sita. Unampa mtoto mizigo bure. Haleluya.
Yaani watu wabaya, na anasema katika Isaya 3:11 anasema ole wake mtu mbaya, shari itakuwa juu yake, na mtu mbaya atarudishiwa matendo yale, yani matendo ya mikono yake, atarudishiwa mabaya yake. Kwa mtu mbaya anayekutaabisha, ndugu mpendwa, njoo, hata kama ni mchawi aliyeshindikana, hapa anakamatwa live.
Amina. Amina. Amen.
Hapa wanakamatwa watu wabaya wapo yani mtu mbaya ni mtu yote mwenye roho mbaya asiyetakia mema wenzako.
Amina kuhani.
Kwa hiyo kama mtu ni mbaya, hata wewe hapo ulipo kuna wabaya wanaokuzunguka. Kwanza Yesu mwenyewe alisema nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu.
Amina.
Sasa mbwa mwitu katikati ya wanadamu wanatokea wapi? Ni wale watu wenye roho mbaya.
Mbaya.
Kwa mfano mtu mbaya, mtu mbaya, wachawi jamani ni wabaya. Wenzako wamelala, wewe unaruka usiku, unatungua tungua, unatuma majini, unavuruga. Yaani watu wanaota ndoto mbaya. Mwingine akaniambia juzi, naona kufa kufa. Nikamwambia bwana, kufa hutakufa, ila cha moto utakiona. Cha msingi kimbilia kwa Yesu, kwa sababu hao watu wabaya wanawaza mabaya siku zote.
Ndiyo.
Mchawi, ndio maana Mungu mwenyewe amesema katika ile Kutoka 22 mstari wa 18, usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Amen.
Na wala sio hiyo Kutoka 22 mstari wa 18 tu.
Ndiyo.
Hata ukisoma Mambo ya Walawi 20 mstari wa 27, na wanaume kumbe wapo wachawi.
Ndiyo.
Mwanaume na mtu aliye na pepo au aliye mchawi, mtu mume au mtu mke aliye mchawi, watapigwa kwa mawe na damu yao itakuwa juu yao.
Ndiyo. Amina.
Hapa bwana wanatunguliwa live live. Kuhani Elia yuko vizuri na kajipanga vizuri na Yesu, na Yesu amemuita hicho kitu.
Amina.
Hata kama wamejificha uvunguni, wanatunguliwa tu. Wao wamekaa kitini kwako pale kwenye ofisi yako, ukitoka tu wanaanza kucheza pale in the morning pale kwenye kiti japo ni jioni.
Amina.
Yaani kwao jioni ama ni asubuhi, wao wanajua ni yani kwao tu hawaelewi hata majira, wanarukaruka hata usiku wa manane.
Amen. Amen.
Watatunguliwa tu. Wewe unayefanya kazi ofisini, unafika ofisini, unaikimbia ofisi, njoo kuhani Elia atakuhudumia.
Amina. Amina.
Watu wabaya watashughulikiwa na utabaki salama.
Amina.
Ubarikiwe sana ndugu mtazamaji, karibu LOEVA Ministry.
Amina. Amina kwani. Ndugu mtazamaji, kuna jambo tumejifunza. Hata mimi kuna jambo jipya nimejifunza.
Karibu LOEVA ili kusudi uweze kuokolewa na Yesu atakusaidia. Na wewe mtu mbaya ambaye unajua unataabishwa na roho mbaya, ukiona kitu kizuri kwa mwenzako hutaki, aisee, njoo Yesu akubadilishe.
Amina.
Barikiwe sana kuhani.
Amina kwani.
Amina.
Ndugu mtazamaji, usikose ibada ya Jumapili inaanza saa 3 na ibada ya Jumanne inaanza saa 10 jioni. Hakika mkono wa Yesu unaokoa.
Na atakuokoa na wabaya wako wote. Basi kwa kumalizia, kwenye mitandao ya jamii YouTube, Facebook na Instagram, unapoingia usisahau kulike na kushare na wengine, maana ujumbe huu ambao unawekwa kwenye mitandao hakika unawabariki wengi. Tumepokea shuhuda nyingi kutoka mikoani. Watu wamesikiliza mahubiri, mafundisho na maombi na hakika wamepata kufunguliwa. Na hata wewe pia una nafasi kama hiyo. Wewe ambaye bado hujamwalika ndugu yako, basi una nafasi hiyo, usimwache akaumia. Mwalike huko kwenye YouTube, Facebook na Instagram apate kusikiliza, afuatilizie haya maombi na hakika atapata kufunguliwa. Vile vile usisahau kucomment, usisahau kutupa maoni yako. Tunahitaji kujua jinsi gani ya kuendeleza huduma hii. Basi comment yako itakuwa ni muhimu ili kuendeleza au kuboresha huduma hii kwenye mitandao. Kuhani Lucy, labda una jambo la ziada kwa mtazamaji, karibu.
Yes, Kuhani Karo, nashukuru.
Amen.
Mtazamaji, unajua wakati mwingine hata unapofuatilia katika mitandao ya kijamii yawezekana ukajifunza kitu pale, na pia vile vile jaribu pia kuangalia yale maombi ya muda wote na maombi ya rehema kwa ajili ya kuombea familia yako.
Amen. Amen.
Zaidi sana ukifika ukafundishwa, basi utajua ni namna gani unaweza ukatumia nafasi yako vizuri. Huu ni mwaka ambao Yesu ameruhusu ya kwamba watu wake wafunguliwe. Karibu sana na Mungu atakubariki, na tunakupenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Siku ya Ijumaa, wewe mwenye tatizo lako, basi una nafasi kuanzia saa 1 asubuhi. Wahi mapema, kutana na kuhani, utapata ushauri na maombezi kwa ajili ya matatizo uliokuwa nayo au kwa ajili ya maombi tu, maana mwanadamu katika maisha haya tunahitaji maombi, tunahitaji nguvu ya Mungu ili tuweze kutembea nayo, tuweze kupata kushinda ulimwengu huu.
Kuhani, siku ya Ijumaa hiyo hiyo, kila Ijumaa.
Ndio kuhani. Ndio kuhani.
Unajua Kuhani Elia Abel, Mungu amempa kipaji cha kutambua, hata huna haja ya kujieleza.
Ndio.
Kwisha fika tu, yeye mwenyewe anaona mpaka kinachokutesa. Kwa hiyo njoo usipate tabu.
Amen. Amen.
Sio mganga wa kienyeji.
Amen.
Yeye Yesu amempa macho ya ndani, macho ya rohoni, amempa sikio la rohoni.
Amen. Amen.
Anakuona kila kitu kinachotesa maisha yako.
Amen.
Karibu sana.
Amina. Ili kufika kanisani, panda magari ya Ubungo kuelekea Mbezi au Mbezi kuelekea Ubungo, utashuka kituo cha Kimara Suka. Wewe unayetokea Mbezi utavuka upande wa pili, chukua bajaji au panda bajaji au bodaboda, mwambie akulete Golani Jinai kwa kuhani Elia Abel Haule, na hakika atakufikisha hapa kanisani. Na hadi kipindi kijacho, mimi naitwa Kuhani Caroline pamoja na Kuhani Lucy, tunakuambia bye bye.
Bye bye.
Beba majeraha yangu, beba maumivu yangu, beba, sitakuacha.